Kudhibiti sumu kuvu kwenye karanga wakati wa kuanika na kuhifadhi. Karanga zinaweza kuliwa na kuuzwa ili kupata fedha. Karanga zina virutubishi, madini, wanga na vitamini. Hata hivyo, karanga isiposhughulikiwa vizuri inaweza kuwa na vimelea hatari kwa walaji. Vimelea hivyo vinaitwa sumu kuvu.
Ahora ya sabemos que esas aflatoxinas son dañinas para nosotros, también para los animales y daño principalmente al hígado, a los riñones.
Sasa tunajua kwamba sumukuvu ni hatari kwetu na wanyama wetu, kwamba sumu hiyo huathiri sana maini na figo.
Ili kuwa na karanga salama, ni muhimu kutunza njugu zako wakati wa ukuzaji na hasa wakati wa kuanika na kuhifadhi. Katika video hii tutajifunza jinsi ya kukausha na kuhifadhi karanga kwa njia salama na rahisi kuuza.
Bueno, las vainas que están bien son sanitas, colorido, bonito.
Maganda mazuri ni yale hayajavunjika na yana rangi nzuri. Maganda yaliyo na ugonjwa huwa na mabaka ya kijivu hivi. Ukiyavunja utaona yana rangi ya kijani ndani. Ukivunja kwa kuuma utakumbana na harufu na ladha mbaya. Hivi ndivyo unavyojua karanga iliyoathirika.
Es un olor desagradable, feo y amargo también. Ahí se los reconoce.
Kuna aina ya ukungu ambao humea kwenye karanga, mahindi na vyakula vingine. Ukungu huo una sumu inayoitwa sumu kuvu. Sumu kuvu husababishwa na ukungu ulio kwenye udongo. Ukungu huu huongezeka wakati hali ya hewa ina joto na unyevu. Kama kuna magugu mengi shambani mwako, njugu huwa katika hali ya unyevu kwa muda mrefu.
Kupalilia hulinda mimea sana. Ukipalilia mimea itamea vizuri, lakini usipofanya hivyo itakuwa na unyevu na kupata magonjwa mengi.
Entonces agarra más humedad y produce más enfermedad.
Maganda ya karanga hulinda punje zilizo ndani, lakini ukivuna mapema sana, maganda hunyong'onyea. Ukiacha njugu shambani sana, maganda hupasuka na karanga huangukiwa na ukungu. Baada ya kuvuna, ukungu husambaa na kuingia kwenye karanga zisizoathirika kwa kugusana na kupitia upepo. Unaweza kuona ukungu wa rangi ya kijani kilichokolea juu ya karanga, mahindi au mimea mingine ya kuliwa. Lakini tukiangaza kwa hadubini juu ya ukungu wenyewe, tunaona kwamba ukungu huu ni mkusanyiko wa msitu wa mashina madogo sana. Kila shina lina msururu na mbegu. Mbegu hizi hutawanyika kwa urahisi na kuambukiza maganda na punje zenye afya. Upepo hubeba mbegu hizi kwenda mbali sana. Mbegu hizo zitatua kwenye karanga ambazo hazijakauka vizuri au zinazohifadhiwa katika hali yenye unyevu. Mbegu hizo za ukungu huota juu ya maganda na husambaa kuingia ndani ya punje. Hatua hiyo haiwezi kuonekana kwa macho. Mbegu zenyewe zinaonekana kuwa safi. Lakini ndani ya maganda ukungu unaenea na kusababisha sumu kuvu. Kwa hakika sumu kuvu haina rangi, lakini hapa tunatumia rangi ya njano kuionyesha. Katika hatua hii, punje hii na nyingine zilizoambukizwa huenda bado hazitakuwa na dalili ya kuathirika kutoka nje. Kuvu itaonekana tu juu ya punje. Baada ya ukungu kuenea ndani ya mbegu kwa muda fulani na kupenyeza nje ya punje, na kuzaa mamilioni ya mbegu mpya nje. Hii ndiyo kuvu au ukungu. Kuvu iliyo katika udongo huingia kwenye karanga zinapoanikwa ardhini. Sasa tunajua kwamba karanga huathiriwa maganda yake yakiwa yameharibika na zinapoanikwa moja kwa moja ardhini. Pia karanga zinaweza kupata kuvu zikiwa na unyevu baada ya kuvunwa. Katika mabonde ya Bolivia, mvua huweza kunyesha katika msimu wa mavuno.
Que se seque, si no, se va a mosquear.
Kwa hivyo, Antonio Medina anaanika karanga zake kwenye turubai barazani mwake. Ili kuzuia kuathiriwa kwa maganda mazuri, Antonio na familia yake huchambua na kuondoa maganda madogo yaliyovunjika na yaliyoathiriwa. Maganda yasiyo na kitu au yasiyokomaa huathiriwa kwa urahisi. Kwa hivyo, chukua maganda manene yenye afya. Kamwe usile karanga iliyoharibika wala kuwapa mifugo wako.
Bueno, yo les diría pues, a los más amigos míos,
Ujumbe wangu kwa wakulima wengine ni kwamba hawafai kuwapa mifugo wao wakiwemo kuku au nguruwe karanga zilizo na kuvu, kwa sababu wanyama hao watakuwa wagonjwa na tunapokula nyama yao afya zetu pia zitaathirika.
el maní especialmente no los animales, comiendo porque igual están ahí y a través de su carne consumir, y igual nos puede hacer daño a nuestra salud.
Tunafaa kuzika karanga zote zilizoathirika na kutumia zilizo nzuri pekee.
Eso lo enterramos, todo ese maní con dañados. Y solamente consumimos lo que está sanito.
Pindua karanga mara kadhaa kwa siku. Zitakauka haraka na hazitakuwa na kuvu nyingi. Kuna njia kadhaa rahisi za kujua kama maganda yamekauka, jinsi anavyotueleza Antonio.
Bueno, lo alzamos así de lo que está encima de una carpa, así secando, ¿no? Lo alzamos, así hacemos, suena.
Tunachukua karanga iliyokauka kwenye turubai na kuitikisa. Ikiwa na mlio ta ta ta, tunajua kwamba imekauka. Pia tunaweza kuvunja ganda na kuangalia kama ngozi ya karanga ni nyekundu.
Al partir, si se rompe, quiere decir que está sequita. Y cuando falta todavía, esa camisita no se rompe tan fácil.
Njia nzuri ya kuhakikisha karanga zako haziguzi ardhi na kwamba zimelindwa dhidi ya mvua na unyevu nyakati za usiku ni kwa kuziweka kwenye kianikiaji cha jua. Unaweza kuandaa kichanga kilichoinuka kwa kutumia vigingi na fito. Kichanga kinachoonyeshwa hapa ni takribani mita 12 kwa urefu na upana wa mita 2. Tandaza wavu juu ya fito ili kuzuia mazao yasianguke. Funga wavu huo kwenye fito. Weka vigingi umbali wa mita 3 katika sehemu za pembeni na katikati mwa kichanga kwa ajili ya kushikilia plastiki ya kufunikia. Vigingi vilivyo sehemu ya mwisho ni vya mita 1.5 na zilizo katikati ni mita 2. Kuna waya unaounganisha vigingi vya kichanga chenyewe. Ili kuzuia plastiki ya kufunikia kuraruka, funga vitambaa kwenye ncha ya kila kigingi. Sasa tandaza plastiki ndefu ili kufunikia kichanga chote cha kuanikia. Pande zote mbili za kichanga zinaachwa bila kufunikiwa kwa plastiki ili upepo uweze kuvuma juu ya karanga zilizoanikwa. Don Santiago huanika karanga zake zote kwenye kichanga.
Mahindi na pilipili pia zinaweza kupata sumu kuvu zikianikwa moja kwa moja ardhini. Kwa hivyo, bidhaa hizo pia anazianika kwenye kichanga chake.
Mazao yanayokaushwa kwenye kianikaji huwa salama, safi na hupunguza kupoteza bidhaa kuliko unapoanika ardhini. Mvua ikinyesha ukiwa umeanika bidhaa ardhini, zitaharibika na huwezi kuziuza.
Para vender. Eso es.
Tiempos antes que teníamos la secadora,
Awali kabla ya kuanza kutumia kianikaji, tulikuwa tukianika ardhini palipo na vumbi jingi. Kila kitu kilikuwa kikiathiriwa na magonjwa, lakini katika kianikaji bidhaa zote huwa nzuri. Mazao hukauka bila unyevu na kubaki na rangi yake asili. Kianikaji kimetusaidia. Karanga hukauka haraka baada ya siku 2 au 3. Ilikuwa ikichukua wiki nzima kukauka ardhini. Kuna usafi wa kutosha kwenye kianikaji.
Ahora está limpio, bien limpio el secador. Lindo resultado secador.
Hifadhi karanga nzuri kwenye magunia yaliyoshonwa na uyaweke sehemu baridi bila unyevu. Hifadhi karanga juu ya mbao za mizigo au magogo ili zisiguse sakafu. Usiache magunia yaguse kuta pia, la sivyo yatapata unyevu. Dhibiti panya na wanyama wengine. Ni wachafu na wanaweza kuharibu magunia na kufanya karanga zipate unyevu na hatimaye kuvu.
Bueno, yo quisiera decirles a los compañeros de que es conveniente almacenar en una parte amplia, que sea airoso, que entre el aire.
Ningependa kuwashauri wakulima wenzangu wahifadhi bidhaa zao kwenye eneo kubwa lenye mzunguko wa hewa. Pia bidhaa zisiguse sakafu kwa sababu sakafu huwa na unyevu. Bidhaa zikiwa penye mzunguko wa hewa hubaki kavu. Pia angalia mara kwa mara kwa sababu panya wanaweza kuvamia mazao yako.
Bien y controlar también continuamente porque la rata también entra a los productos.
Mlango wa kuingia kwenye chumba cha kuhifadhi unafaa kufungika vizuri. Pia fuga paka ili awale panya.
Kwa hivyo, ili uwe na karanga salama isiyo na sumu kuvu, kumbuka tulichojifunza. Usipotunza karanga, mahindi na nafaka nyingine vizuri, zitaingiwa na sumu. Sumu hiyo hutolewa na aina fulani ya ukungu. Ukungu huo hukaa ardhini na unaweza kuingia kwenye maganda kwa urahisi yakiwa yameharibika. Tenganisha maganda mazuri na yaliyovunjika, madogo na yenye ukungu. Kausha karanga kwenye turubai au plastiki, lakini kamwe usianike kwenye ardhi kavu. Pindua karanga zako mara kadhaa kwa siku. Usiache karanga ziingiwe na unyevu. Hifadhi karanga katika eneo baridi lisilo na unyevu. Zisiguze sakafu wala ukuta. Ukifuata mapendekezo haya, utakuwa na karanga salama na hivyo chakula zaidi kwa familia yako na fedha na matumizi mengine.
¿Por qué es importante? Porque le vendemos cuando es el maní bonito.
Unajua kwa nini ni muhimu? Kwa sababu karanga zikiwa na rangi nzuri, tunaziuza kwa bei nzuri. Wanunuzi hawapendi karanga yenye rangi isiyovutia. Wakiziona wanakunja uso na hutauza tena. Karanga zikikomaa na kukaushwa vizuri huwa na rangi ya njano. Karanga hizo huuzika moja kwa moja.
Y cuando está el maní a tiempo, tiene su color amarillito y bonito secado, sí, es rato se vende.